Nimekuletea hiki chakula ili ule ushibe, na ukisha shiba unatakiwa unipelekee moto moto kweli kweli. Nimekutoa kule nyumbani, nimekuleta hapa polini kwa lengo moja tu, nataka unipelekee moto kama ulivyonipelekea jana usiku. Hakika we ni mtamu, tena mtamu sana. Kumbe na misukule nayo mnajua mapenzi. Na kuanzia leo hii utakuwa unakaa hapa hapa polini ili ninavyokuhitaji nikupate kwa wakati, na huo unanipelekea moto kwa wakati. Maana ukiishi kule nyumbani mume wangu anaweza kushtukia mapema, na muda huo sijafaidi utamu wako. Kwa jinsi ulivyokuwa mtamu wewe, bora uishi hapa hapa polini nipate utamu wako kwa wakati. Na hii nimekuja ili unipelekee moto, ninapotoka hapa barabara nisiione ndefu. We ni mtamu.
Yeah. Yeah. Ooh la la la.
Shemu kama shemu, naona upo kwenye ubora wako.
Shemu, kama unavyoniona kwema, lakini
Nashukuru Mwenyezi Mungu ninaendelea kuimarika katika afya yangu. Na vipi, mbona uko mwenyewe katika mazingira kama haya? Sijakuzoea ukiwa hivyo, alafu unatoka kichakani. Unahisi ni salama kwako?
Ni salama shemu, na haimaanishi kwamba ninavyotembea na mume wangu muda wote kwamba nashindwa kutembea peke yangu. Huwaga natembea peke yangu, na hii nimetoka hapo kichakani kwa ajili ya kutafuta majani, maana mtoto wangu huyu mdogo anasumbuliwa na mafua. Kwa hiyo nimeenda kutafuta dawa ili nikamfukize. Ila bahati mbaya majani yenyewe nimekosa, kwa hiyo naamua kurudi ili nikamwangalizia dawa dukani.
Sawa shemu wangu. Mimi sioni maana yoyote ya kuendelea kukuchelewesha. Nenda kamuwahi mtoto ukampatie hizo dawa. Mimi nilikuwa naelekea shambani hivi. Tunajua sisi wakulima, bila kulima hatufanikiwi, na hauwezi kuniambia kitu chochote kule kuhusu kulima.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe wahi tu, mimi nielekee shambani.
Shemu.
Sawa.
Kila la heri, tutabidi kuwasiliana.
Sawa.
Haya.
Sasa huyu msukule itakuwa yuko wapi? Maana nilipotoka asubuhi niliwacha wote misukule wakiwa wametimia. Sasa nimeingia ndani nakuta msukule mmoja hayupo. Kiukweli hiyo haijakaa sawa.
Mme wangu, kulikoni? Mbona umefikia kusimama na kutamaki? Kuna usalama kweli?
Mke wangu, nilipotoka asubuhi niliacha misukule wote wakiwa wametimia humu ndani. Sasa nashangaa nimerudi nimeingia humu ndani msukule mmoja hayupo. Mke wangu, vipi unaweza kuniambia kuhusu swala hili? Unaweza kulielewa kitu chochote kile?
Hapana mme wangu, mimi nimetoka asubuhi nikiwa nimeacha misukule yote imetimia humo ndani. Nilikuwa nimeenda kumwangalia babu kule. Na nilipotoka mlango ulikuwa nimeshafunga. Sasa nashangaa sasa hivi narudi unakuja kuniambia tena msukule mmoja hayupo. Mbona unaniacha njia panda mme wangu?
Mke wangu, hii changamoto kubwa sana. Sasa ngoja niende kwa Mzee Lipopola nikamwangalie, maana yule msukule ana kawaida ya kutoroka hapa na kwenda kwa Mzee Lipopola. Siendi kuchelewa, andaa mambo ya chakula, mimi naondoka.
Mme wangu, nakupenda kweli, lakini kwenye swala la msukule naomba uniache, kwa sababu ule msukule ananoga kweli kweli, anajua mapenzi na ananipelekea moto vizuri. Na hii naingia humo ndani, naenda kuchukua kile chakula ambacho nimemwachia mtoto wangu, nampelekea ule msukule kule shambani, maana ukiona hajala tu ananipelekea moto vizuri. Je, nikimpelekea iko chakula si ndo atazidi kunishona vizuri? We nani, ngoja nichukue chakula mimi nimpelekee yule msukule shambani.
Kiputu, nilijua tu utakuwa ni wewe, maana ugongaji wako mlango unaojua sana. Vipi lakini kwema?
Safi. Vipi hali yako, anasemaje?
Mimi naendelea vizuri.
Mzee Lipopola nimemkuta?
Hapana. Mzee Lipopola ametoka asubuhi mapema sana, ameelekea shambani. Si unajua kawaida yake ya siku zote. Vipi lakini una mpango?
Hapana. Nimekuja kumwangalia msukule wangu, maana ametoroka kule nyumbani katika mazingira ya utatanishi. Nikasema ngoja nije kumwangalia huku, maana ana kawaida ya kutoroka kule na kuja huku.
Mimi sijafanikiwa kumuona msukule wako. Lakini mzee amechukua misukule yote na kwenda naye shambani. Sasa basi kwa ushauri wangu, wewe ungerudi kwanza nyumbani. Ungeenda kumsubiria, inawezekana akafika.
Sasa akifika Mzee Lipopola mwambie kuhusu ujio wangu. Mimi naondoka.
Basi sawa, usijali. Mimi nipo hapa. Naenda kumalizia usingizi maana nimechoka kwa.
Kuletea hiki chakula ili ule ushibe. Na ukisha shiba unatakiwa unipelekee moto. Moto kweli kweli kama ulivyonipelekea jana usiku. Usinifelishe, wewe ni mtamu. Nimekuletea ili ushibe. Unipelekee moto.
Wewe mwanamke, unakifanya nini hapo? Nakuuliza unakifanya nini? Ulikuwa unasema ufahamu kuhusu msukule. Huu msukule sio ndio? Unaniacha nasumbuka huku na huku. Na nitafuta msukule, nimeenda kule kwa mzee nani?
Ni kweli mume wangu, mimi nilikuficha, lakini huyu niliamua kumtoa kule nyumbani kumleta huku polini kwa sababu katika dondocha saba huyu umpendi. Kwa hiyo mimi niliamua kumtoa kule kuja kumhifadhi huku kwa sababu hashibi. Kwa hiyo nimemletea chakula, labda atapata chakula kwa wakati. Katika ndondocha wote huyu umpendi.
Sasa nakuuliza hivi swali. Kwa nini chakula kama unataka ashibe hukumpikia kule kule nyumbani?
Anapigwa sana na wenzake, ndio maana nikaamua kumtoa kule kumleta huku.
We mama, yani kiukweli sikuelewi. Sikuelewi. Yani kwa mtindo huo, yani huna maana kukukaa nao.
Naomba unisamehe mume wangu, lakini sikuwa na nia mbaya. Lengo la kumleta huku kwa sababu kama tuliweza kuwafuga wenyewe ndani, kwa nini mmoja anyanyasike? Kwa nini niliamua nimtoe kule kuja kumleta huku ili awe na yeye miongoni na pamoja na wale ambao wanakula kwa wakati.
Nimeumiza kichwa kumtafuta huyu.
Nisamehe mume wangu, lakini lengo kubwa ndio ilikuwa hilo la kuleta tu ili ale chakula kwa wakati. Unamnyanyasa sana kule nyumbani katika misukule yote saba tuliokuwa nao, huyu umpendi, sielewi tatizo nini.
Ama kweli dunia imekunywa dabo kiki.
Yeah. Yeah.
We mpumbavu, naomba unisikilize kwa makini. Nimekununua wewe, sio kwamba uje kula sana pale nyumbani kwangu. Na kama kuna minyoo inakusumbua, naomba uiongee naye vizuri sana. Katika kitu sikipendi kuleta huruma na ulele mama mbele ya mke wangu. Na lengo la kukuleta kwa makaburini, shida yangu nifukue kaburi moja nikufukie, na habari zako zio zimeishia huku, na ulimwenguni usionekane tena. Sasa ninakusamehe kwa sababu kuna kazi yangu hii moja ya kukata ufuta kule shambani, na hiyo kazi wanahitajika watu 7 ikiwemo na wewe. Sasa nikikupoteza mapema, ile kazi yangu itakuwa nachelewa. Ninachokuomba, sihitaji urudie tena huo upumbavu wako. Amuka twende nyumbani. Amuka huko. Mke wangu, nakupenda sana tena sana, ila nimesubutu kukugomea na kukupiga kwa sababu tu umenikwaza. Na ninachokuomba, sihitaji nikuone ukijenga mazoea na yule msukule. Alafu nimenunua yule msukule ili hapa nyumbani atusaidie baadhi ya majukumu. Sasa unaposema wewe namwekea huruma mke wangu, unakanyaga misingi.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa kwa hilo. Na kuahidi kitu kimoja, sitoweza kumwekea tena huruma yule msukule. Na pia nakuomba usije kumfanyia kitu chochote kibaya, maana mwenye makosa ni mimi ambaye nilimtoa hapa nyumbani na kumpeleka kule shambani. Na kuahidi tena mume wangu, sitoweza kumwekea huruma yule msukule. Pia nitafanya vile ambavyo umeniambia.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, sitomfanyia kitu chochote kile kibaya, ila zingatia niliyokuambia. Sitaki Ni kuona unamwekea huruma. Ukimwekea huruma, nachukua panga na nkata kichwa ili mambo yasiwe mengi. Maana siwezi kukaa na msukule akiwa ananipanda humu kichwani, hali ya kuwa kila siku ndo namtafutia hapa kitu chochote kile anachokihitaji.
Mume wangu, ina maana hujanielewa tu nilivyokuambia kwamba sitorudia tena. Sitaweza kufanya hicho kitu. Pia nathamini maneno yako. Siwezi kufanya hicho kitu mume wangu. Nielewe kwa hiyo.
Nimewekea mkazo kwa sababu ninajua sisi binadamu madhaifu yetu. Ndio maana nimekuambia hivyo mke wangu.
Sawa mume wangu, naomba unisamehe. Hamna mkamilifu. Pia najutia kwa nini nilimtoa hapa nyumbani na kumpeleka kule shambani. Maana bila kufanya hivyo nisingepigwa. Lakini najua nimepigwa kutokana nilimtoa yeye na kumpeleka kule shambani. Huruma yangu ndio imeniponza ya kumpeleka kule shambani na kumpelekea chakula. Naomba unisamehe kwa hilo mume wangu, sitarudia tena.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Jitahidi sana kufuata hivyo nilivyokuambia. Sihitaji uongeze hapo mada zingine tofauti na hizo.
Sawa mume wangu, nashukuru kama umenisamehe.
Unakwenda wapi tena?
Wakati nimekwambia usitoke pale nyumbani mpaka mimi nirudi shambani. Unakuwa kama sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Hata uweke dawa kiasi gani haliwezi kusikia dawa.
Hapana babu. Nimekaa sana nyumbani. Nikaona basi niende kijiweni nikasafishe macho, maana nyumbani nimekaa sana. Au unakaa nyumbani mpaka nyumba itakupana sura yako. Nikaona niende kijiweni, nikakata kwa dakika 3 basi nirudi nyumbani.
Haya, nenda ila uwahi kurudi. Maana inabidi tukaandae mazingira ya chakula pale nyumbani.
Sawa. Alafu babu, asubuhi muda anatoka kwenda shambani, alifika pale nyumbani Mputu kiapo. Alipokuja Mputu kiapo, alikuja kumuulizia msukule wake. Maana inavyosemekana kule kwao msukule wake ametoka kwa mazingira ya kutatanisha sana. Kwa hiyo akawa na wasiwasi kuwa msukule wake yuko nyumbani pale. Lakini mimi niliongea naye na akanielewa, kisha akaondoka.
Shida ya ile misukule yake hajaiweka alama, hajaipiga muhuri. Maana msukule unapoweka muhuri popote utakapokuwa unaenda, ukienda Msumbiji sawa, ukienda kwenye biashara ya msukule,
Popote unapotembea ukiangalia kwenye GPS ule msukule unauona, kwa sababu umefunga GPS za ile msukule. Ila akifika mimi nitamalizana naye.
Oh, basi sawa, ngoja nifike kijiweni hapo hata kwa dakika 3 afu baadaye nitarudi nyumbani.
Haya sawa. Nenda ila wahi kurudi tukaandae chakula.
Haya sawa.
Karibu. Oh, dada huyo. Karibu.
Asante. Mdogo wangu, habari za hapa nyumbani?
Salama. Shikamoo.
Marahaba, familia nasemaje?
Haijambo.
Mdogo wangu, mimi nimekuja
Kuna jambo nataka unisaidie ndugu yangu.
Wewe tena auishi na maneno. Leo nakuja na hili, kesho nakuja na hili. Ah, ni jambo gani hilo?
Ni kweli mdogo wangu, si unavyojua tena utu uzima au tena. Na ujaji wangu huu wala mdogo wangu, wala sio jambo la kutisha. Lengo langu kubwa kuja kuomba hifadhi. Unajua pale si nyumbani tunaishi na misukule. Kama tunaishi na misukule, msukule mmoja hapendi na shemeji yake. Kila anapofanya mizunguko yake akirudi pale ni mwendo wa fimbo, mwendo wa bakora. Kwa hiyo lengo la kuja hapa dada, mdogo wangu, nisaidie hifadhi, nimchukue yule msukule ambaye anateseka kule nyumbani, nije kumweka hapa hapo nyuma ya mlango ili aishi hapa. Na kwenye masuala ya chakula, mdogo wangu, wala usihofu, utakuwa unapika nyumbani na kuja nacho namkabidhi, anakula. Kwa hiyo hapo naomba ondoe tu hofu.
Dada, kwa hilo hapana. Yaani dada, kwa hilo hapana. Dada, mimi na mambo ya misukule wapi na wapi? Unanijua kabisa mdogo wako nina nidhamu ya uoga, alafu nataka umchukue msukule uniweke humu ndani. Sasa unataka kuniona pressure wewe? Ha, dada, kwa hilo wala sikusupport. Hapana.
Mdogo wangu, ninakuomba sana unisaidie kwa hili. Msukule naye ni mtu, kasoro yake ni kuto kujua kuongea tu, lakini binadamu pia. Wala usihofu, na siwezi kukuua na presha. Mimi kutoka naye nyumbani nikija hapa, naomba tu nihifadhi hapo nyuma ya mlango. Yaani sitaweza kukupa dawa ya kumuona, maana najua nikikupa dawa ya kumuona ndipo utaumia na presha. Kwa hiyo hutamuona na wewe hutamkabidhi chakula. Chakula nimesema utakuwa napika kule nyumbani na tena namkabidhi mwenyewe. Ninachoomba kwako ni hifadhi tu hapo nyuma ya mlango basi.
Dada, mimi na mambo ya uchawi wapi na wapi? Ila kwa sababu umesema sijui au utanipa hiyo dawa kumuona, sawa, haina shida. Unaweza ukaja ukamhifadhi huyo mtu wako, kwa hiyo haina shida.
Nashukuru mdogo wangu.
Sawa, haina shida.
Yaani huu ndio upendo na huu ndio ndugu. Ukiangalia mimi na wewe baba mmoja mama mmoja. Yaani ungeendelea kunikatalia ningezidi kuumia, na pia yaani ungepata dhambi zaidi, kwa sababu kule anateseka. Nimemweka msukule, mateso anayapata. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyonistiri ili nije kuweka basi nitamleta, ila nakuomba mdogo wangu tafadhali, unamjua shemeji yako alivyokuwa na gubu yule mwanaume, hata kama ukamsikia anakubana vipi au anakupeleleza vipi, usije kusubutu hata siku moja kutoa hii siri mdogo wangu. Yaani hii yote ina maana tunaokoa kile kiumbe. Unaponipa mimi hifadhi, ina maana tumeokoa ile roho ya binadamu yule ambaye ni msukule. Kwa hiyo usije kumwambia shemeji yako, maana akijua shemeji yako na gubu lake nitateseka, nitapigwa. Kwa hiyo mdogo wangu, ninashukuru, ngoja nirudi muda wote, saa yote nitakuja.
Sawa dada, haina shida.
Haya mdogo wangu.
Haya, salimie shemu.
Haya, atasikia mdogo wangu.
Haya.
Haya, poa. Samahani mume wangu.
Nini tena mke wangu? Wakati muda wote nilikuwepo pale nyumbani najiandaa, na wewe ulikaa hapa pembeni. Kama ulikuwa na jambo, kwa nini hukuniambia? Alafu sipendi nikitoka pale nyumbani unapenda kuniitaita. Haya, nakusikiliza.
Mume wangu, sioni kama kuna sababu ya kunilaumu mimi sana, wakati si wote ni binadamu, kusahau kupo, na wewe pia hilo unalifahamu.
Sawa mke wangu, nakusikiliza. Kitu gani unachotaka kukiongea? Kwa sababu hapa niko kwenye harakati, kuna kazi za watu jana nilishindwa kumalizia. Lengo ni haraka nikamalizia hiyo kazi.
Shida yangu mume wangu, nilikuwa nataka nikuagize huko unakokwenda, Wakati unarudi basi naomba unichukulie juisi ya energy au ya bomba.
Wewe na juisi za kuchangamsha mwili wapi na wapi? Mke wangu, mbona kama umelala alafu nataka kunichekesha eh? Mimi wewe nakujua mke wangu, unapendelea juisi ya embe, orange, la ya ukwaju. Sasa unaposema juisi ya energy, kiukweli mke wangu sikuelewi.
Mume wangu, si unajua nimetoka kulala sasa hivi. Kwa hiyo najua ninajisikia uchovu uchovu. Kwa hiyo ndio maana nimekuagiza hiyo juisi ya energy kidogo nikinywe, labda naweza nikachangamsha mwili, hata kazi za nyumbani naweza nikafanya baada ya kunywa hiyo energy, lakini najisikia uchovu. Alafu pia mume wangu, usipende kukariri kila kitu, kwa sababu hata siku hazilingani. Na kwamba mume wangu, fanya hivyo.
Ah, nashukuru mke wangu kwa kunipa somo, ndio maana napenda sana uwepo wako. Sawa, nitakubebea kama mke wangu kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu.
Sawa mume wangu, kazi njema mume wangu.
Haya, mimi naondoka.
Baby, penzi nakupenda mimi peke yangu. Najua umechoka sana mpenzi wangu, ila usijali, nimetoka kumkimbilia mume wangu hapo sasa hivi. Nimemwagizia energy kwa ajili yako ili unywe utoe ule uchovu wa usiku, na ukinywa kazi inaendelea. Si unajua saizi tena hapa nafasi tunayo. Yule mpumbavu mpumbavu ametoka. Mwanaume ukimwambia nipelekee moto, mara anze hivi anze hivi. Watu wanene kwa wanene, wapi na wapi. Mimi nimeelewa mashine yako. Ha. Yaani jinsi ninavyokupenda sishindwi, nitakuwa na wewe. Na najuta kwa nini niliingia kwenye ushetani na mume wangu mpaka nikakuwa nikakuweka ndani. Si bora tu ningekuacha hai nikawa naendelea kupata utamu wako barabarani, tuna enjoy nini. Maana mwili wako na wangu naona kama ndo vinaendana. Yaani hizi mimi ndo shida zangu hizi, watu wembamba. Unavyonipelekea moto vizuri. Nakupenda sana. Napenda penzi lako. Mume wangu hana nafasi tena. Sio mwenyewe unaona jinsi ninavyomfanyia mule ndani, akiniweka mkono hivi mara nimkataze, mara nifanye hivi. Yaani hiyo nashindwa tu kuomba talaka. Na ili ujue kama nakupenda. Nilienda kwa mdogo wangu, nimeshakuombea nafasi hapa, nataka nikuhamishe kimya kimya, mume wangu asijue. Nitakaa kwa mdogo wangu, napokuhitaji basi nakuja huko. Mambo yanaendelea mpaka nishike ujauzito mwaka huu kwa ajili yako wewe. Nisikuchoshe sana. Ngoja nikapike chakula tule, kazi iendelee. Sasa naomba unisikilize kwa makini kwa hichi ambacho nataka nikuelekeze. Na kutoa hapa nyumbani na kupeleka kule kwa mdogo wako ambako nilikwambia kwamba nimeenda kuombea eneo la kuishi. Na ninachokutolea hapa nadhani unakifahamu. Kwanza angalia mazingira unaoishi hapa nyumbani. Kula yako shida.
Mume wangu anakunyanyasa muda wote, bakora, napata shida mpaka nakuombea mpaka energy. Wewe sio kuishi hivyo kwangu mimi, kwa jinsi ninavyokuelewa, jinsi ninavyokupenda, sio kupata shida hizo. Kwani ninapokutoa hapa kukupeleka kule kwa mdogo wangu, kwanza yani unaenda kuishi vizuri, kila hitaji unalohitaji kwangu nitakupatia, utakula vizuri, energy nitakuletea, huduma zote nitakufanyia. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu. Mateso unayopata hapa sababu ni mazito, kule ukae usiende kufanya fujo yoyote, ukakae ukatulie, huduma zote mimi nitakuletea kama kawaida. Ila lengo la kukupeleka kule ni kitu kimoja tu, moto. Nipelekee moto tu. Nadhani ndio shida zangu kwako wewe, na nilishakwambia siku zile kwamba hizo ndio shida zangu, watu wembamba nyie. Mpaka napata gharama yote kukutoa hapo kukupeleka kule, shida moto, kwa shua moto. Mimi ndio vitu vyangu hivyo, sijui umenielewa hapo wewe. Kwa hiyo usihangaike na kule, ukatulie, ujue kwamba unapokwenda kuishi unaenda kuishi sehemu mzuri, tena utaenjoy vizuri. Ulipo unateseka, wewe sio kuteseka kwangu. Yaani huduma zote utapata hapa, sija kukuambia hata chips wala kitu chochote, lakini kule nyama za kuku nini, yaani huduma zote zinazostahili unazipata kwangu. Hebu twende.
Ah! Mitihani mikubwa sana. Huyu mwanamke atakuwa yuko wapi? Alafu pia hata msukule na huo inaonyesha hapa kabisa na yeye amepotea moja kwa moja. Hii tabia mbona inapenda kujirudia rudia kila mara? Hali ya kuwa hili jambo nililikemea kabisa. Alikiri kwamba sitorudia tena. Huyu mwanamke ananitafuta nini? Hajui thamani ya msukule jinsi anavyonisaidia mimi. Ina maana mimi anaipunguza akili. Ina maana mimi nilichokisema hajakiweka kichwani. Anakitafuta nini? Na huyu msukule kuna kitu anakitafuta. Hili jambo limenipanda kichwani sana. Amenichafua kiasi kikubwa sana.
Dada. Dadangu vipi? Mbona sikuelewi? Unaingia ndani, unatoka. Sikuelewi kabisa.
Mdogo wangu, hata kunisalimia umeshindwa. Si unajua tena kwenye lile ombi langu ambalo nilikuja nalo siku zile la kuleta msukule wangu hapa ndani. Kwa hiyo nilipokuja hapa kwa kweli nimeshindwa hata kusalimia. Nilikuwa na heka heka zile kuangalia huku na huku ili watu wasinione. Si unajua mtaani kuna wengine walioenda kwa waganga wameoga. Kwa hiyo wanaweza wakashtukia issue ikavuja.
Kwa hiyo kwa kifupi mimi nimekuja na ndio maana sikukusalimia, nimeweka mzigo wangu huo ndani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, lakini ninaogopa. Sijui kukaa na hivi vitu humu ndani. Yaani sijawahi kukaa kabisa na vitu ambavyo havijulikani. Lakini nimefanya hivi kwa sababu ninakuheshimu wewe dada yangu. Ingekuwa mtu mwingine asingesubutu yani kabisa, hata kuninong'onezea mdomoni mwangu asingesubutu kabisa. Nimefanya hivi kwa kuheshimu kwa sababu wewe ni dada yangu.
Na hasa ndicho ninachokupendea mdogo wangu. Yaani mimi na wewe kweli kweli ni ndugu. Tena mimi naamini hata siku moja tukienda kupima wewe group O kama mimi dada yako, kwa sababu jinsi tunavyoelewana, tabia yako na yangu ni hii. Kasoro sija kushirikisha kwenye kuwa tu. Kwa hiyo yani kwa kweli sijui nisemaje. Yaani shukrani zangu, ipo siku nitakuja kufurahi na wewe.
Ila nina jambo hili moja.
Niambie mdogo wangu.
Kabla hujatoka, naomba ingia humo ndani, ongea na huyo mtu wako. Sitaki usumbufu kabisa. Unanijua mdogo wako kabisa, sihitaji usumbufu. Unanijua kabisa mdogo wako napenda kula vizuri, nyama sijui nini. Kwao yani nimesikia tu kwamba hao watu wanakuwaga ni wasumbufu. Ukipika vitu vizuri, ukilala, ukiamka asubuhi unakuta sijui vimechezewa, sijui wamevila. Kwa hiyo sitaki usumbufu. Tusije tukajaziana watu hapa. Mimi sitokubali anifanyie usumbufu humo ndani. Nimekukubalia kumweka ndani, yani kwa heshima yako wewe. Kwa hiyo sihitaji usumbufu.
Kwanza mdogo wangu nikuondoe hofu kwa hilo. Huko nilikotoka nayo nimeanza kumshauri kama ni ulivyonishauri wewe hapa sasa kwamba niongee naye. Lakini yeye nilishaongea naye toka muda kwamba nakupeleka kule kwa mdogo wangu. Sitaki ukamsumbua kwa jambo lolote. Sitaki kusikia kero aina yoyote. Yaani hapa atakuja ataishi vizuri na hata kusumbua. Huwezi kuona dalili yoyote kama unaishi na kitu kama hicho ndani. Yaani utaishi kama unavyoishi siku zingine. Kwa hiyo kwa hilo hapo na kuondoa hofu, nimekaa naye na nimemwelekeza, usumbufu hautakuwepo. Ila sema nikuombe kitu hiki kimoja. Mimi najua mdogo wangu unavyopenda kula vizuri. Mambo ya kula kula, uko vizuri ujitegei. Ila siku ambayo dada mdogo wangu unajiona kwamba leo unapika nyama humo ndani, wewe nipigie tu simu, dada, mimi leo napika nyama. Na mimi kule nijue bajeti yangu na balance vipi ili nadi nimletee na yeye nyama. Hata kama ikawa robo, ili nadi tu na yeye ajimose mose, walisema wa makua wale wajimose mose kidogo. Yaani ili nadi tu asipate nafasi ya kuingia kwenye jungu lako.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Haya, mimi ngoja nirudi nyumbani, maana unajua nimetoka kule ghafla, shemeji yako hayupo. Unajua tena na hivyo msukule akija nyumbani anatakana asimkuta akawa na mashaka tena akaja kunitafuta mitaani.
Sawa dada, haina shida.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya mdogo wangu.
Haya, unaweza kuniambia unatoka wapi?
Natoka kule kwa mdogo wangu.
Kwa mdogo wako kwenda kufanya nini? Nimekuchukua wewe nyumbani pale uwe mlinzi. Umeelewa? Sasa unapokuwa unatoka pale mlinzi pale anakuwa nani? Mimi nilipotoka sasa nimekuaga. Wewe ulipotoka umemwaga nani?
Sijamwaga mtu mume wangu.
Hivi ni mara ngapi unataka nikwambie? Eh? Sasa mimi nimefika nyumbani, msukule haupo. Na wewe pia haupo. Na mtaja nani? Na anajua nani?
Tatizo mume wangu mimi alikuwa amenipigia simu mdogo wangu kwamba anaumwa, kwa hiyo nimeenda kumsaidia kazi ndogo ndogo kule kwake.
Huwezi kutoka bila ruksa yangu mimi. Nyumbani tunapotoka tutoke kwa shifti. Nikitoka mimi na kuacha wewe. Ukitoka wewe unaniacha mimi. Sasa leo unatoka tu kiholela holela. Nitakuelewa? Eh? Au wewe unataka ili unielewe mimi unataka nikuchune ngozi?
Hapana mume wangu, sifikie huko.
Lazima nifikie huko kwa sababu kila ninachokuelekeza hunielewi.
Nisamee kwa mara ya mwisho.
Sasa ninachokuelekeza, wewe rudi nyumbani. Mimi naendelea na safari yangu.
Kuna jambo nalifuatilia.
Hapana mume wangu, twende. Mimi naenda kupika chakula.
Usinikamate. Nimekwambia sitaki kunikamata.
Twende basi nyumbani twende mimi naenda kupika sasa, nitakula na nani mume wangu chakula kile?
Sitaki unikamate.
Mungu wangu. Makubwa ya leo. Oh Mungu wangu. Kuna vitu vingine unaweza ukavifanya baadaye ukaje kujutia. Yaani katika siku zote leo mume wangu hili swala la msukule limemuumiza sana. Na amekasirika. Na sielewi mwisho wake itakuwaje. Na ile sasa sielewi. Sijui ameenda kwa yule mdogo wangu kwenda kumpeleleza. Na je, yule mdogo wangu akiitoa hii siri baada ya kubanwa sana, akamwambia ukweli wote mume wangu, sijui itakuwaje. Na akijua mume wangu na yule msukule akatoka pale nyumbani, itakuwaje? Na mimi ndo penzi yake nimelielewa yule msukule. Yaani naomba Mungu kwa kweli anisimamie kwa hili. Yaani na mdogo wangu awe na moyo wa imani, asitoe hii siri. Yaani akitoa hii siri nitakuwa nimeumbuka, na muda huo ule utamu bado nautaka. Mimi na shida kupelekewa moto kama unavyojua tena jamani, mume wangu ndo hivyo tena, yani kimapenzi hayuko vizuri, lakini yule msukule jinsi anavyokuwa mtamu, jinsi anavyonishona vizuri, halafu akatoa hii, akija kutoa hii siri mdogo wangu atakuwa ameniumiza kwa kweli. Yaani hapa kikubwa ni kumwomba tu Mungu anisaidie. Naomba anisimamie mdogo wangu asiumbue hii siri. Nitakuwa nimefanya jambo la aibu sana.
Shemeji, mimi sijui kitu chochote kweli tena shemeji, mimi sijui kitu chochote.
Vipi tena shemeji? Mbona unasema hujui kitu chochote kinaendelea nini?
Dada aliniomba mwenyewe, aliniomba kweli, animlete msukule wake humo ndani, yuko huko nyuma ya mlango.
Unasemaje? Unaweza kurudia tena ulivyoongea?
Ndio, dada aliniomba amlete msukule wake yuko humo nyuma ya mlango shemeji, ndio niomba nisamehe.
Shemeji, kuanzia leo hii mimi na dada yako ndoa hakuna. Na huyu msukule naenda kumchinja moja kwa moja nimalize, yani ujinga wenyewe tu.
Shemeji hapana, usifanye hivyo tafadhali shemeji, nakuomba usifanye hivyo shemeji.
Lazima nikamchinje na dada yako na mimi ndoa hakuna.
Hapana shemeji, naomba umsamehe shemeji, naomba umsamehe. Hatarudia tena, watu wanakoseana shemeji, lakini wanasameheana shemeji. Tafadhali nakuomba, naomba umsamehe shemeji, tafadhali usifanye kitu chochote shemeji, tafadhali nakuomba
Mimi ananisumbua kila siku, namuuliza hivi, mara ananizungusha hivi pale nimekutana nimemuuliza. Sasa mimi nilichokuambia ndio hicho. Dada yako na mimi hakuna ndoa, huyu mimi ninakwenda kumchinja nimalize kazi na upuuzi twende.
shemeji. Hapana shemeji, hapana, naomba shemeji, tafadhali shemeji, shemeji
Niache. Acha mimi nikamchinje moja kwa moja, ujinga wenyewe wa msukule nisiwa naye na mambo ya mke yaishia hapo.
hapana shemeji, nakuomba shemeji.
Twende.